Okay, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Gospel Land, nakushukuru sana kwa kusubscribe na kucomment. Asante kwa ajili ya kushare, lakini pia nakushukuru sana kwa kufuatilia channel yetu ya Gospel Land kwa ajili ya kujifunza na mambo mengine. Okay, leo kuna baadhi ya mambo ambayo kidogo nimetamani tu share, baadhi ya mambo ambayo mimi mwenyewe nimeyapenda, nimeyafuatilia, lakini pia nataka tushare na wewe baadhi ya mambo haya. Okay, let me go on the point. Okay. Kitu cha muhimu ambacho nilikuwa nataka leo tushare ni kiapa, vipindi 7 vya kanisa. Kumbuka hapo mwanzoni tulizungumza kwa habari ya vipindi 7 vya dunia, lakini pia tulizungumza pia kwa habari ya vipindi 7 kwa mataifa, lakini pia kuna kalenda ya Israeli, kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli ambayo tulikuta ni majuma 70 yale ambayo Daniel alionyeshwa, na Daniel aliambiwa kabisa kwamba anaambiwa mambo yatakayowapata watu wake kwa maana Israeli. Kwa majuma 70 ya Danieli ni kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli. Kwa Mungu ameigawa hii dunia katika vipindi tofauti tofauti. Kuna vipindi vya dunia nzima, kwa maana kwamba dunia tokea imeumbwa, akaumbwa mwanadamu, vikaumbwa vitu vyote mpaka pale ambapo dunia inafika mwisho. Mungu ameweka hivyo vipindi na vipo kwenye Biblia na tulivizungumza, nadhani sitavirudia leo. Lakini pia Mungu aliweka vipindi pia ambavyo tunasema vipindi vya kanisa. Kanisa limepita katika vipindi pia 7. Kipindi cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka cha 7 ambacho tutakizungumzia leo. Lakini kwa mataifa pia, kwa mataifa kwa maana kwamba watu ambao sio wa Israeli au sio Wayahudi nao wamepita katika vipindi 7. Unaona? Lakini pia taifa la Israeli na lenyewe limepita katika kalenda ya Mungu ambapo tumeona katika kitabu cha Danieli amezungumza kwa habari ya majuma 70. Majuma 70. Kwa maana kwamba ni vipindi ambavyo Israeli ilipita tokea mwanzo mpaka pale atakapokuja Masihi. Na juma la 70 ambalo Danieli alionyeshwa, ambalo ndo juma la mwisho, nadhani hilo halijafikia bado, kwa sababu lilikuja kusimama baada ya vipindi vya kanisa 7 kuingilia. Maana alipokuja Yesu lilikuwa ni juma la 69. Kaja Yesu akafungulia kipindi cha neema, vimepita vipindi 7 vya kanisa. Kwa juma la 70 la Danieli ni dhiki kuu ambayo bado haijatokea. Ni pale ambapo litajengwa hekalu la tatu kama lile hekalu la Suleiman. Nabii wa uongo au nabii wa uongo mpinga Kristo watasimamisha chukizo la uharibifu katika lile hekalu na kuitesa Israeli na kuanzisha vita vikali juu ya Israeli. Na Biblia inasema kwamba watashinda, wataipiga Israeli katika kiwango cha juu sana. Watawapiga Wayahudi kiasi kwamba Wayahudi watapigwa kipindi hicho kiasi ambacho hawajawahi kupigwa. Na mwamuzi wa mwisho wa vita hii atakuwa ni Yesu. Pale Wayahudi watakapogundua kwamba walimkataa Masihi, waliyemkataa yule ndiye aliyekuwa Mwokozi, watakapotubu na kujinyenyekeza chini ya mkono wa Mungu, Ndipo Yesu atashuka na kumteketeza mpinga Kristo pamoja na nabii wa uongo na kuiokoa Israeli. Biblia inasema tabu ya Yakobo, maana kwamba dhiki kuu, na ndipo pale Yakobo atakapokombolewa kutoka kwenye ile tabu. Nadhani hicho nilikuwa naelekeza kama utangulizi ili ujue, maana hivi vipindi pia vimejipanga, ni kalenda. Nikianza kusema kwa urahisi, labda ni summarize hivi. Kuna kalenda ya Mungu kwa dunia nzima, ambayo ile kalenda ya Mungu na yenyewe na vipindi 7. Nishaizungumza, si kipindi cha usafi wa dunia, kipindi cha anguko la mwanadamu, kipindi cha dhamiri, yani vipo 7. Sitavitaja kwa vyote, nimekutajia kwa summary hivyo ili ukumbuke. Lakini pia kuna kalenda ya Mungu kwa mataifa. Kalenda ya Mungu kwa mataifa ndo pale tunaona zile falme 7. Ufalme wa kwanza tulizungumza kwa habari ya kwamba ufalme wa kwanza ambao ulikuwa ni mkubwa, ufalme wa kwanza duniani kabisa, yani tokea dunia ianzishwe, ufalme wa kwanza kabisa ulikuwa ni Misri, ukafata Ashuru, ndo tunaona ukafata Babeli, ukaja ukafata, nadhani nishaelezea Wamedi na Waajemi na nini na nini na nini, Wayunani, Rumi iliyofufuka. Nishazungumzia hizo habari za hizo falme 7. Lakini tukazungumzia kwa kalenda ya Mungu katika taifa la Israeli. Tunaona Daniel pale anaonyeshwa majuma 70, majuma 70 baada ya Israeli kwenda uhamishoni Babeli pale, baada ya kumkosea Mungu, kipindi cha Nebukadneza ikapigwa Israeli. Israeli walivyomkosea Mungu ilipigwa Israeli yote, hekalu likabomolewa. Na kipindi kile Nebukadneza alipoivamia Israeli, ndipo hata hekalu lile sanduku la agano lilipopotea na hekalu likabomolewa. Kipindi hicho hekalu lile la kwanza ambalo Suleiman alilijenga likabomolewa. Ndipo Israeli akaenda uhamishoni Babeli, na vyombo vya Bwana vyenyewe vikachukuliwa, Nebukadneza akavichukua. Alimweka puppet mmoja ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Sedekia, naye aliposhindwa kufuata matakwa ya Nebukadneza, naye alipigwa akatolewa katika ufalme, akachukuliwa tena watu wengine. Kama tunaona alichukuliwa kina Danieli, kina Shadrach, Meshach, walibebwa wakapelekwa katika Babeli, katika mji wa Babeli. Na ni ufalme ambao ulikuwa unajijenga ili uwe mkubwa kama vile ilivyokuwa Misri. Kwa hivyo ilihitajika watu wenye akili na ufahamu hali ya juu, na tunajua kabisa taifa la Israeli ndio linalochukua watu wenye akili na ufahamu hali ya juu, na ndio maana tunaona akina Daniel wanaenda Babeli, wanakuwa viongozi katika nchi ya Babeli. Lakini hiyo nilikuwa nazungumzia kwa kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli. Tunamwona Daniel kule anamuomba Mungu juu ya ule uhamisho ambao Mungu alitabiri kwao kupitia nabii Yeremia. Nadhani ndipo Mungu alimuonyesha yale majuma 70, majuma 70 ambayo kwa hiyo sasa ndo kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli. Tunaona kuna yana mgawanyo pale na kuna lakini Israeli kabisa, Israeli kitu kalenda kubwa ambayo inaonyesha kwamba yani, kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli inayotuonyesha sisi tuko wapi ni mahekalu. Hasa mahekalu ndio ya muhimu, kwa sababu hekalu la kwanza lilijengwa likabomolewa na Nebukadneza, hekalu la pili likajengwa likaja kubomolewa na Jemedari Tito, ambalo hili hekalu lilijengwa na kina Ezra kipindi kile, lakini likaja kuboreshwa na Mfalme Herode, likaja likabomolewa lile hekalu na Jemedari Tito mwaka wa 70 baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni. Baada ya Kristo kupaa kwenda mbinguni ndio likaja likabomolewa lile hekalu kabisa likaharibiwa. Na Baada ya hapo, Wayahudi wao wanaamini katika hekalu lile ambalo Sulemani alilitengeneza na wanaamini katika Torati, na maana kwamba hadi saizi Wayahudi wengi asilimia kubwa hawajamkubali Yesu kwamba ndiye Mwokozi. Wanamsubiria Masihi wao na sheria zao wanazifanya vile vile kama vile Torati inavyozungumza, na wanategemea kuliweka tena, kulijenga tena lile hekalu ambalo lilibomolewa na Jemedari Tito, kwa sababu lilipobomolewa lile hekalu Wayahudi walitawanywa, kila Myahudi hakutakiwa kuonekana Yerusalemu, walitawanywa duniani kote. Na kipindi hicho ukisoma kihistoria Wayahudi, unajua walipokuwa Jemedari Tito alipolibomoa lile hekalu, kipindi hicho ilikuwa serikali ya Rumi. Alipolibomoa Rumi kavuruga vuruga utaratibu wa Wayahudi, lakini Wayahudi hawakutaka kuhama, hawakutaka kuondoka katika nchi yao, kwa maana ya kwamba Yerusalemu. Wakajaribu kupambana ili waendelee kuishi pale. Na kuna jamaa mmoja anaitwa Simon Bar Kokhba, ninamzungumziaga mara nyingi, ambaye huyu alikuwa ni jemedali wa vita. Huyo Simon Bar Kokhba alikuja kutokea baada ya Kristo. Baada ya Kristo kwenda mbinguni, yeye ndo alikuja kutokea huyu Simon Bar Kokhba, akawa anaandaa mchakato au akaandaa mpango wa kulijenga tena ile hekalu, yani wa kusimamisha tena lile hekalu. Akakusanya watu Wayahudi ili wafanye vita dhidi ya serikali ya Rumi, waandae mpango tena wa kusimamisha Yerusalemu upya na watake kujenga lile hekalu kwa upya. Lakini huyu Simon Bar Kokhba ambaye aliandaa uasi dhidi ya serikali ya Kirumi alikuja akapigwa. Baada ya Rumi, ni kweli alishinda, aliwapiga Warumi, nadhani ulikuwa ni mwaka wa 130 na kitu nadhani kama sikosei. Aliwashinda Warumi, aliwapiga katika mji wa Yerusalemu, walipigwa Warumi, askari wa Kirumi wakapigwa, lakini wakaenda kujipanga kwa upya tena. Wakaja kwa nguvu, wakamkamata huyu jamaa, wakamteketeza. Na Wayahudi walijua kwamba huyu ndiye Masihi kwa sababu walimuona Yesu alisulubiwa akafa msalabani, wakaona kwamba yeye hakuwa Masihi. Basi alipokuja huyu mwanajeshi wakajua labda atakuwa Masihi. Lakini pia alipopigwa na kuteketezwa na Warumi na kuuawa na Warumi, ndipo tumaini la Israeli likapotea, na ndipo Kaisari wa kipindi hicho akapiga marufuku Wayahudi kuonekana katika mji wa Yerusalemu. Akapiga marufuku mtu yeyote aliyetahiriwa kuonekana katika mji wa Yerusalemu, na ndipo hiki kipindi sasa ambacho Wayahudi walitawanywa kwenda kwenye mataifa mbali mbali, wakatawanyika, hakukuwa na Myahudi tena katika mji wa Yerusalemu, na ndipo ule mji ukabadilishwa hata jina, haikuitwa tena Yerusalemu, wakawa wanauita hali ya Kapitalisti, yani Palestina. Yani ule mji ukawa unaitwa hali ya Kapitalisti na nchi ya Israeli ikawa inaitwa Palestina, ikabadilishwa jina ikawa inaitwa Palestina. Kwa Wayahudi hawakuruhusiwa tena kukaa katika mji ule au katika nchi ya Israeli tena, na nchi ikawa inaitwa Palestina. Ndipo mtawanyiko wa Wayahudi ukatawanyika. Sasa kipindi cha mwisho au katika juma la 70 Israeli itarudi tena katika mipaka yake, kama saizi tunavyoona imesharudi kuanzia mwaka 1900 nadhani ni 45 walivyopata uhuru kama sikosei. Kama sio 45 nadhani ni 45 kama sikosei. Kama nitakuwa nimekosea utarekebisha. Okay? Ila nadhani ni 40 40 hapo. Kama sio 45, 43, 42 hivi, nadhani ni 45. Nadhani hivyo. Okay, walivyopata uhuru Israeli, tokea kipindi hicho wanakusanyana au wanajikusanya kutoka katika kila taifa ambako walitawanywa, wanajikusanya. Na hii ni Biblia, na ndivyo Mungu alivyozungumza kwamba atamkusanya Yakobo kutoka kila mahali, na watakapojikusanya wakikaa, baadaye Mpango wa kwanza kabisa ni hekalu, kwa sababu popote alipo Myahudi lazima hekalu liwepo, na mpango huu ndo unaoendelea mpaka saizi. Myahudi atakuja kutengeneza hekalu lingine, atalijenga lile hekalu la Suleiman ambalo lilibomolewa, atalijenga tena, na hili ndio litakuwa hekalu la tatu. Na ile hekalu la tatu ndilo linaloonyesha kwamba mwisho umefika, kwa maana katika hekalu la tatu ndipo mpinga Kristo atasimamisha chukizo la uharibifu. Maana Biblia inasema kwamba Wayahudi walipokuwa wanahubiriwa na Yesu, Yesu aliwaambia kwamba ninyi, mimi nimekuja kwa jina la Baba, mmenikataa, lakini atakuja mtu kwa jina lake mwenyewe, huyo mtamkubali. Huyo ndiye mpinga Kristo ambaye watamkubali. Kwa maana huyu mpinga Kristo atakuja kwa ajabu na ishara nyingi. Na wao walitegemea matisi wanamtegemea kwamba aje kwa ajabu na ishara nyingi. Umeona? Na ndio maana unaona hata Paulo anapowahubiri anawaambia kabisa kwamba kwa Wayahudi wanataka ishara, Wayunani wanataka hekima, lakini sisi tunalitaja jina la Mungu. Unajua kwa kipindi kile Wayahudi wenyewe walikuwa wanataka ishara, kwa maana kwamba walikuwa wanafikiria kwamba Yesu atakuja kwa maishara mengi sana ya ajabu ya kutisha, au atashuka kutoka mbinguni, au yani atakuwa ni mtu fulani ambao wao walitarajia kwamba atakuwa ni mtu wa miujiza sana. Sasa naye mpinga Kristo atakuja kwa namna ya miujiza sana, ndipo watakapoamini kwamba huyu ndiye Masihi, kwa sababu yeye pia atakuja kwa kutangaza amani, atakuja kufufua uchumi, atazungumza mambo mengi mazuri mazuri, wao watafikiria kwamba huyo ndiye Masihi wao. Lakini baadaye atakapokuja kuwabadilikia katika ile miaka mitatu na nusu ya mwisho, kwa sababu miaka mitatu na nusu ya kwanza ataingia mkataba nao, watamuona mzuri, lakini miaka mitatu na nusu ya mwisho ile atataka kuabudiwa na atasimamisha sanamu yake katika hekalu la Suleiman ambalo litakuwa limejengwa. Ndipo watakapogeuka Wayahudi na kushtuka ya kwamba huyu siye, huyu ni shetani. Ndipo ambapo vita itakapoanza, watakapovunja mkataba na mpinga Kristo, ndipo atakapoamuru mateso makubwa kwa taifa la Israeli. Nchi zote na silaha zote ambazo zinatengenezwa na zinaendelea kutengenezwa zitaigeukia taifa la Israeli ili kulifuta duniani. Ndipo Yesu atakaposhuka na kuwatetea Israeli pale ambapo atageuka na kujuta ya kwamba yule aliyemuua, yule aliyemsulubisha ndiye Masihi. Ndipo Israeli wataingia katika toba na Mungu atawakumbuka. Ndipo atakaposhuka Yesu katika wokovu katika ule mlima wa Mizeituni, ndipo Bwana atawakomboa Israeli kutoka katika dhiki au tabu ya Yakobo, ile dhiki kuu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa kwa sehemu. Ndio majuma 70, majuma 70 ya Danieli ambayo yanazungumzia hivyo. Kuna kipindi katika yale majuma 70, kuna kipindi ambapo tunaona hekalu la pili linavyojengwa, mji unavyojengwa upya. Danieli alionyeshwa jinsi mji ambavyo ulivyokuwa unajengwa upya na kina Ezra, na jinsi hekalu lile la pili lilivyokuwa linajengwa. Na juma la 70 hilo aliliona kwa jinsi ambavyo dhiki kuu itakavyokuwa, na hekalu la tatu jinsi litakavyojengwa, litakavyokuwa, na dhiki itakavyowapata wana wa Israeli watakavyoingia katika dhiki kuu. Nadhani hivi vyote vipo katika Biblia. Kama ukisoma nadhani Daniel kuanzia 11 utayaona hayo majuma 70. 11 soma sura yote, jifunze kusoma Biblia kwa kusoma sura 2 au 3, ndipo utaielewa Biblia. Biblia huwezi ukaielewa kwa kusoma mstari mmoja kila siku, lazima usome mbili au usome sura 2 au 3, utaielewa Biblia vizuri, kwa sababu Biblia ina mafumbo, lakini katika mafumbo yale chini yake kuna ufafanuzi mzuri tu, unaweza ukaelewa kwa sehemu. Okay. Mungu akubariki kwa hilo. Lakini sasa mimi nia ya leo ni kuzungumzia kwa habari ya vipindi vya kanisa ambao summary nimekuandalia leo hii hapa. Vipindi 7 vya kanisa. Kama nilivyokuambia, dunia imegawanyika katika sehemu kuu Tatu. Kuna kalenda ya Mungu ya dunia nzima, kuna kalenda ya Mungu kwa mataifa, kuna kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli wa sehemu kuu nne, kuna kalenda ya Mungu kwa kanisa. Imegawanyika katika sehemu kuu nne. Na hii kalenda ya Mungu kwa kanisa imeingia katikati ya kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli, kwa maana ya kwamba katika yale majuma 70 ya Danieli, juma la kwanza hadi la 69 linazungumzia habari za hekalu la pili wakina Ezra. Ndipo inakuja baada ya hekalu la pili kuisha na kuja kubomolewa na jemedari Tito mwaka wa 70, ndipo Yesu alipo, na baada ya hekalu la pili kuisha, si ndivyo? Ndipo Masihi anazaliwa. Lile hekalu la pili lipo sasa. Masihi amezaliwa, amelikuta lile hekalu la pili. Baadaye akafa, akasulubiwa, akaja akafufuka, akaliacha kanisa linaendelea. Baada ya kanisa kuendelea, kanisa la kwanza, la pili, ndipo tunaona lile hekalu linakuja kubomolewa tena na jemedari Tito. Hiyo bado tupo kwenye juma la 69 lile. Na maana juma la 69 kwa summary, labda kwa summary nifupishe hivi. Juma la 69 alikuendelea juma la 70 kwenye kalenda ya taifa la Israeli baada ya Kristo kuzaliwa. Kristo alipozaliwa tu lile juma la 69 likastop katika yale majuma. Kumbuka alikuwa anaendelea juma la kwanza, juma la pili, juma la tatu, juma la nne mpaka ikafika 69. Ilipofika juma la 69 katika kalenda ya Mungu kwa taifa la Israeli likastop juma la 69 pale, kikaingia kipindi cha neema, ambacho kipindi cha neema sasa ndipo Yesu amezaliwa, na ndipo vikaanza tena vipindi 7 vya kanisa, kwa maana kwamba juma la 69 ilipostop ikaanza kipindi cha kwanza cha kanisa ambacho sasa ndo naanza kukufafanulia hapa. Kumbuka juma la 70 bado. Nimekwambia juma la 70 litakuja kutokea baada ya vipindi 7 vya kanisa vyote kuisha, kanisa kunyakuliwa kwenda mbinguni, ndipo juma la 70 litaendelea ili kumaliza kabisa ukurasa wa dunia yote kuisha, na ndipo Mungu atakaa na watakatifu milele katika paradiso, atakaa na watakatifu milele katika mbingu mpya na nchi mpya, mbinguni milele na nchi mpya ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya watakatifu. Okay, sasa ngoja tuanze vipindi vya kanisa. Kanisa la kwanza kabisa tunaliona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kipindi cha kwanza cha kanisa, kipindi cha kwanza cha kanisa kabla, nisema hivi, kabla ya Kristo kuja kulikuwa kuna Torati. Watu waliishi kwa Torati, kwa maana kwamba Musa alipewa zile mbao mbili za amri ya kumi, amri 10 ambazo zilikuwa ni sheria za Mungu, lakini pia kulikuwa na sheria ndogo ndogo 615 ambazo ziliongoza taifa la Israeli katika kumtii Mungu. Na kumbuka kipindi kile, kipindi chote hicho Mungu alikuwa anatajwa ni Mungu wa taifa moja tu, taifa la Israeli. Mungu alikuwa anapatikana kupitia Israeli katika kipindi hicho. Na ndio maana ukiona katika kipindi chote hicho Mungu alikuwa anajiita Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Yakobo. Ni Mungu wa watu wale, hakuwa Mungu wa mataifa. Nadhani hapo umenielewa. Sasa kipindi cha kwanza cha kanisa ni kipindi ambacho baada ya Yesu kuja duniani, akaishi yale maisha hapa duniani miaka 30 ile aliyoishi, kwa maana kwamba zile Injili 4, Mathayo, Marko, Luka, Yohana zinazungumzia maisha ya Yesu hapa duniani. Kipindi hicho bado kilikuwa ni kipindi cha Agano la Kale, kipindi cha Injili zile 4 ilikuwa ni kipindi cha Agano la Kale, kwa maana damu ilikuwa bado haijamwagika na Agano Jipya lilikuwa bado halijasimamishwa. Kwa Yesu akahubiri alivyohubiri katika ile miaka mitatu. Baada ya kufikisha miaka 30 katika kuhubiri katika ile miaka mitatu, Akasulubiwa, akafa, akamwaga damu. Alipomwaga damu yake msalabani, tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, tusome katika kitabu cha Matendo ya Mitume mstari wa kwanza, tunaona Yesu baada ya kumwaga damu yake, wakati anaondoka sasa, wakati ndo anaondoka baada ya kumwaga damu msalabani, kulisimamisha agano jipya, maana agano lolote linasimamishwa kwa damu. Ndio maana unaona hata wachawi wanatoa misadaka, waganga wanatoa misadaka, kwa sababu agano lolote linasimamishwa kwa damu. Ili Mungu aingie kufanya kazi na wanadamu, ni lazima damu ilikuwa imwagike, na shetani hivyo hivyo akitaka kufanya kazi na mwanadamu lazima amwage damu. Sasa damu ya Yesu ni ya thamani, maana ni damu ya Mungu mwenyewe. Tunaenda 1:8 kupaa kwa Yesu, okay. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na hata katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Unaona hapa sasa ndipo kanisa linapozaliwa. Yaani baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, baada ya kumwaga damu yake pale msalabani, kanisa linazaliwa pale. Pale ndipo tunaowaona wakina Petro waliookoka. Tunaona wakina Yohana waliookoka sasa. Wale wanafunzi wote 12 wanakuwa ni watu waliooshwa dhambi zao kwa damu ya Yesu. Maana agano la kale ilikuwa dhambi hazifutwi, zinafunikwa. Ukisoma kitabu cha Isaya, Biblia inasema kwamba nimefunika dhambi yako, dhambi yako imefunikwa. Dhambi zilikuwa zinafunikwa kipindi kile, lakini kulikuwa kuna kumbukumbu tena. Lakini baada ya Yesu kumwaga damu yake, dhambi zetu zinafutwa. Na hapa ndipo kanisa linapoanza. Basi nisome kwanza. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, ni wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme wao? Ufalme? Akamwambia, si kazi yenu kujua nyakati na majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapo alikuwa anamuuliza kwa habari ya ufalme, kwa maana wanajua Yesu ni mfalme. Wayahudi kwa asili yao walijua Masihi akija atakuwa ni mfalme na atawaokoa katika kongwa la utawala wa Warumi. Lakini hawakujua kwamba Yesu ufalme wake ni wa rohoni, ni wa kimbingu. Hawakujua kipindi hicho, kwa maana wao walikuwa katika agano la mwili. Lakini baadaye tunamuona Paulo na tunamuona Petro akitambua hiyo siri na baadaye akihubiri kwa nguvu sana. Na tunasoma 9 hapa anasema, akisha kusema hayo walipokuwa wakimtazama, akainuliwa na wingu likampokea kutoka machoni pao. Unaona, akainuliwa na wingu likampokea kutoka machoni pao. Yesu akawa amepaa ameondoka. Walipokuwa akikaza mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, malaika hao. Wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo, jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Hapa anawaambia kwamba Yesu atarudi. Hajarudi mpaka saizi, ila atarudi kipindi hicho Israeli katika dhiki kuu. Tena katika mlima huo huo atashuka kutoka mbinguni ili kuikomboa Israeli kutoka kwenye dhiki kuu. Katika mlima huo ambao anapaa, ambapo hapa walikuwepo wale mitume. Okay, tunaona kanisa, tunaona Yesu anaondoka hapa, anapaa kwenda mbinguni. Tunaenda sura ya pili, tunaona kanisa linazaliwa. Biblia inasema kuja kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye aliyezaa kanisa. Kwa alipokuja Roho Mtakatifu ndipo kanisa lilipozaliwa. Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwa kwa Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu watauwa, watu wa kila taifa Chini ya mbingu. Watu wa kila taifa walikuwepo Yerusalemu kipindi hicho, kwa maana Yerusalemu ndio ulikuwa mji mkuu. Kwa watu walikuwepo kule kwa ajili ya sherehe, na hii ilikuwa ni sherehe ya mavuno kipindi hicho. Roho Mtakatifu amekuja. Basi sauti iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Unaona, Roho Mtakatifu alipokuja alikuja kwa lugha za mataifa yote, kwa maana kwamba akiwaambia wale mitume au akiwapa mtazamo wale mitume kwamba Injili saizi si ya Yerusalemu tu, au Mungu si wa Wayahudi tu, ni Mungu wa mataifa yote, kwa maana agano lililosimamishwa pale msalabani ni agano la dunia nzima. Ndio maana Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa lile agano lililosimamishwa pale msalabani, pale Kalvari, ni agano la dunia nzima. Kila ambaye atampokea Yesu atakuwa mtoto wa Mungu, si kama lile agano ambalo Mungu aliagana na Waisraeli kwa damu za kondoo na wanyama, ambalo lile agano lilikuwa na limitation ya kwamba Israeli tu ndiye mtoto wa Mungu ambaye anaweza akapokea baraka za Mungu na mataifa hawakuruhusiwa. Lakini lile agano lililosimamishwa pale Kalvari kwa damu ya Yesu ni agano la mataifa. Na ndio maana Biblia ukisoma kitabu cha Marko 15:16 inasema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na kuna mahali Biblia inazungumza kwamba asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Biblia inazungumza hivyo, anasema akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, kunena kwa lugha, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Nadhani hiyo imeeleweka. Mara kwanza Roho Mtakatifu alikuja kwa lugha za watu wote duniani, akimaanisha kwamba Injili sasa ni ya watu wote. Lakini tunapoendelea, mtu anaweza akawa ananena kwa lugha, anaongea na zile lugha anazoongea ni lugha za malaika, lakini pia anaweza akazungumza lugha za wanadamu. Okay, let me go to the topic. Cha muhimu ni kipindi cha kanisa. Naanza na kipindi cha kwanza. Nadhani hiyo ni summary ya kuzungumza tu hapo mwanzoni. Kipindi cha kwanza ni kanisa la Matendo ya Mitume ambalo nilikuwa nalizungumzia pale. Limeanza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, walipokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu. Tunaona Paulo pale anaanza kuhubiri. Ukisoma kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ya 3, ya 4, ya 5, unaona watu waliookoka. Kwa mfano Matendo ya Mitume ukisoma sura ya 2 ukienda mstari wa 39, 42 nadhani kama sikosei. Nianzie 39 hapa. Nadhani ni kuanzia 42. Petro akawaambia tubuni, okay. Uongofu hapa 37. Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao. Tunamwona Petro anahubiri hapo. Petro alikuwa anahubiri, ukianza kusoma kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume pale mwanzoni kabisa sura ya 2, anazungumza kwa habari jinsi ile watu wale wa mji ule walivyokusanyika wakafika pale. Wengine wakadhihaki wakasema wamelewa kwa mvinyo mpya, nini hao watakuwa. Lakini watu wengine wakawa wanajiuliza, haya ni matendo makuu ya Mungu. Petro akafungua akatoka nje ili awahubiri wale watu ambao walikuja kushangaa ule ujazo wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwamba, ngoja nisome ili nisiwe mvivu. Zilivyogawanyika ndimi kama za moto uliowakalia kila mmoja wapo. Hili ndo kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume. Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia. Na kulikuwa kwa hivyo nilisha soma. Basi sauti iliposikika, makutano walikutanika, wakashawishi, wakashikwa na fedhea, nishasoma. Wakashangaa wote wakastaajabu, wakiwaambia, tazama hao wote wasemao si wa Galilaya? Wanawashangaa, mbona hao wanaozungumza huko kwenye wanaonena kwa lugha, wanaozungumza hizo lugha, mbona hao ni wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha Lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Wanashangaa wao, wale kule ni Wagalilaya, lakini wanaongea lugha nyingi, wanaongea Wapathi walikuwepo, walisikia Kiapathi, Wamedi walisikia Kiamedi, Waelami walisikia Kielami, wakao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto, Asia, Wafrigia, Wapamfilia, wa Misri, pande za Libya karibu na Kirene, wageni watokao Rumi walisikia Kirumi pale, Wayahudi, yaani walikuwepo watu wengi, wa Krete, Waarabu walisikia Kiarabu, na walisikia wao wakizungumza lugha zile, walikuwa wanazungumza matendo makuu ya Mungu, au wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Tunaona wanasemaje hapo? Anasema tunawasikia hao wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Umeona? Kwa Roho Mtakatifu aliwajaza, walikuwa wananena wao, inawezekana walikuwa watambui zile lugha, lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyekuwa anazungumza kupitia vinywa vyao, wakawa wanazungumza lugha za mataifa yote. Sasa tunasema ukisoma 14 anasema Petro akasimama pamoja na wale 11. Unajua, usome kwanza 13. 13 akasema wakashangaa wote, wakaingiwa na hofu wale walikuwa wanasikia zile lugha. Wakaambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine wakadhihaki wakasema wamelewa kwa mvinyo mpya. Unaona, wengine walidhihaki wakasema wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro sasa akasimama pamoja na wale 11, yeye ndo alikuwa na 12, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi wote mkaao Yerusalemu, ijueni jambo hili mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa nabii, kwa kinywa cha nabii Yoeli. Unaona sasa, anawaambia kabisa, anahubiri kwamba ilikuwa ni saa 3 kipindi hicho anatokea. Anawaambia kwamba haya mambo ndio yaliyotokea kwa kinywa cha nabii Yoeli. Akawahubiri, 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 nadhani mtasoma, akawahubiri, akawaelekeza jinsi manabii walivyozungumza. Akazungumza, akazungumza, nadhani siku ile watu waliokoka kama 3,000. Wanasema waongofu wa kwanza waliposikia hayo wakachomwa mioyo yao. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu hiki. Unaona? Kati yenu na kwa watoto wenu na nini na nini. Akawaelekeza kwamba, akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Aliwaonya kabisa, akasema jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Na walilipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile waliongezeka watu wapata 3,000. Unaona, kanisa la kwanza linaanza na watu 3,000. Hiyo ndo kanisa la Matendo ya Mitume, likaendelea likakua likakua. Tunaona watu walifika hadi 20,000 na baadaye wakaendelea wakaendelea wakaendelea, likakuwa hilo kanisa la kwanza kabisa. Kipindi cha kwanza cha kanisa ni kipindi cha kanisa la Matendo ya Mitume, na hiki kilianza kuanzia mwaka wa 30 hadi mwaka wa 68, 69. 68, 69, mwaka wa 30 baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni hadi mwaka wa 68, 69. Hiki kipindi ndo kilikuwa cha kwanza kabisa ambacho kiliishia mwaka wa 69. Lakini katika mwaka wa 69 kufika mwaka wa 100 hapa kulikuwa na period of shadow. Hiki ni kipindi ambacho kilikuwa, tunaposema period of shadow, maana yake ni kipindi ambacho habari zozote zilikuwa hazijaandikwa, habari zake hazijaandikwa, ni kwa maana ni kipindi ambacho habari zake haziko wazi sana, kwa maana kwamba Paulo alikufa katika mwaka wa 68 na ndipo kitabu cha Matendo ya Mitume kilipoishia kuandika hizo habari. 68, 67 Paulo ndipo alipokufa. 68, 67, 69 hapo katikati Paulo ndipo alipokufa na kitabu cha Matendo kimeishia hapo kuandika. Kwa hiyo kuanzia 68 hapo mpaka mwaka 100, kuanzia 69 mpaka mwaka 100 hapo habari zake hazijulikani hasa. Kwa hiyo ndo wana theologia wanaita ni period of shadow, ni kipindi cha kivuli. Okay? Haya, tunakuja, hii ni kanisa la kwanza. Hili kanisa lilikuwa ni kanisa lenye nguvu, Kanisa lenye moto wa Mungu, kanisa lenye umoja, matendo mengi ya Mungu yalionekana, miujiza. Tunaona leso zilikuwa zinaponya watu. Tunaona Paulo alikuwa anahubiri Injili mpaka wakawa wanasema waliopindua ulimwengu wamefika huku. Paulo alihubiri miji mingi, Athene, Korintho, Filipi, yani Krete, yani miji mingi alihubiri Paulo. Alipindua dunia akitoka katika kanisa la Antiokia ambalo lilikuwa ni kanisa ambalo lilikuwa linamsponsor kama missionari katika safari zake tatu za kimishonari ambazo Paulo alikuwa amezunguka kuhubiri, ambako alifika mpaka Korintho, maeneo yote ambayo Paulo alifika, Efeso, mengi sana, miji mingi alihubiri Paulo. Nadhani kitabu cha Matendo ya Mitume kinazungumza habari za Paulo. Na kitabu cha Matendo ya Mitume kimegawanyika, unaweza ukajifunza kitabu cha Matendo ya Mitume katika namna tatu. Namna ya kwanza ni kwa wale viongozi wakuu, kwa maana ya kwamba Petro na Paulo. Petro unamwona anazungumziwa sana kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza hadi ya 12. Paulo unamwona anazungumziwa kuanzia 13 hadi 28. Kwa nini? Yaani kitabu cha Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza hadi ya 12 kinazungumzia sana habari za Yerusalemu na Samaria. Kuanzia 13 hadi 28 kinazungumzia sana habari za mataifa, kwa maana ya kwamba Paulo alikuwa ni mhubiri wa mataifa, Petro alikuwa ni mhubiri wa Yerusalemu na Samaria. Na hapo unaweza katika sehemu ya Petro pia unaweza ukaigawanya Matendo ya Mitume kuanzia sura ya kwanza hadi ya 7 ni Yerusalemu miaka 5, kuanzia ya 8 hadi ya 12 ni Samaria. Nadhani Yerusalemu miaka 5 kanisa lilikaa pale kuanzia sura ya kwanza hadi ya 7. Na ukianza tena kuanzia sura ya 13 hadi 28 ndo unaweza ukaona injili katika mataifa yote, ndo unaiona hii inaonekana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Unaweza ukakisoma hivyo katika sehemu kuu tatu: Yerusalemu, Samaria na mwisho wa nchi. Mwisho wa nchi nimesema inaanzia Matendo ya Mitume 13 hadi 28. Samaria kuanzia Matendo ya Mitume 7 hadi 12. Kuanzia Matendo ya Mitume 8 hadi 12, 1 mpaka 7 Samaria. Nadhani hivyo unaweza ukawa umeelewa. Unaweza kusoma kwa namna hiyo. Lakini pia namna ya pili nimesema kwa kuwatumia hao ambao ni viongozi ambao ni Petro na Paulo. Au unaweza ukatumia hiyo njia ambayo nimesema mgawanyo wa vitabu kuanzia ya Samaria, namna ya, yani kwa huo mgawanyo kwamba wa huo ambao umezungumzwa na Yesu katika Matendo ya Mitume 8, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 kwamba mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Samaria, Yerusalemu na hata mwisho wa nchi. Huo ni mgawanyo wa kwanza ambao unaweza ukakitumia ukakisoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Mgawanyo wa pili ni kwa kutumia viongozi wake wawili ambao ni Petro na Paulo, ambapo nimesema nawe Petro habari zake unazipata kuanzia 1 hadi 12, sura ya kwanza hadi ya 12, alafu ya 13 hadi ya 28 ndio utapata habari za Paulo. Nadhani hapo utakuwa umenielewa kwa sehemu. Na namna ya tatu ni kwa kuzitumia zile hotuba ambazo zipo mule. Na wana theolojia wanazungumza kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume kuna hotuba 24. Unaweza kutumia pia njia hiyo kukielewa kitabu cha Matendo ya Mitume, ambao ndo kanisa la kwanza. Nadhani hapo utakuwa umenielewa kwa kanisa la kwanza. Tunaenda kipindi cha pili. Kipindi cha pili kilikuwa ni kipindi cha mateso ya kanisa. Baada ya kanisa la kwanza mwaka wa 100, kikaja kipindi cha pili ambacho ni kipindi cha mateso ya kanisa. Baada ya kanisa lilikuwa limestawi sana, nadhani shetani alichukia sana, akaleta mateso kwa kanisa. Ukristo ukatangazwa kwamba ni dini haramu.
ni dini haramu, kwa sababu ilikuwa inamleta mfalme mwingine, wao walikuwa wanamjua Kaisari. Kwa wakaitangaza kwamba Ukristo ni dini haramu, wakaingiza mateso kwa waumini, kwa kanisa. Kanisa likawa likaingia katika kipindi cha mateso, wakawepo makaisari ambao waliinuka, ambao walilitesa kanisa, walilitesa wakina Nero, makaisari wengine wengi ambao waliingia katika kulitesa, walikuwa wanawachoma Wakristo katika nguzo. Na kipindi hiki ndipo Wakristo wakaacha hata kuhubiriana Injili katika nyumba, kwa sababu walikuwa wanawindwa katika majumba na kila mahali. Kwa hiyo wakawa wanaenda kuabudia kwenye makaburi. Kipindi kile Warumi ilikuwa makaburini, mtu yeyote aliyeenda kwenye makaburi, ambapo walikuwa na sehemu za makaburi ambazo walikuwa wanachimba chini, wanatengeneza makaburi yao, yani ilikuwa ni sehemu ambayo ya kuzikia, ambao walikuwa wameweka ni sehemu ya wazi, ni mapango ambayo wameyatengeneza kwa ajili ya kuzikia. Kwa hiyo mtu yeyote alikuwa akienda kwenye makaburi alikuwa anajua anaenda kwa ajili ya mazishi huko. Kwa hiyo kanisa likaanza kuabudia kwenye mapango ya makaburi, na kule alikuwa haruhusiwi askari yoyote kwenda kumkamata mtu yoyote kule, kwa maana ni sehemu ya mazishi. Kwa hiyo wakawa wanaabudia huko Wakristo, wakitoka huko wanakuja wanafanya shughuli zao za kawaida, lakini muda wa kuabudu walikuwa wanaenda kuabudia huko, kwa maana huku raiani walikuwa wanakamatwa, wanauawa. Ni kipindi ambacho kanisa lilipita katika kipindi cha mateso, walikuwa wakikamatwa, wanachomwa kwenye nguzo, wanawekwa kama taa. Yaani hasa Nero alikuwa anawafunga kwenye nguzo, afu akiwawasha kwa mafuta, wanavowaka yeye ndivyo furaha yake, akijua kwamba ni yani ni kama taa yani ya mwanga usiku anawashwa. Wengine waliingizwa kwenye michezo ya wanyama wakali kwenye viwanja vya michezo. Yani kulikuwa kuna mateso ya kila aina ambayo yalikuwepo juu ya kanisa, juu ya watu wote ambao walikuwa wanaliitia jina la Yesu. Kipindi cha mateso hiki, lakini ndipo kipindi ndipo ambapo kanisa lilikuwa na nguvu kupita maelezo. Kanisa kulikuwa na miujiza ya ajabu kiasi kwamba hata watu wa nyumbani kwa Nero, kwa makaisari walikuwa wanaokoka. Mojawapo katika historia kuna jemedari mmoja ambaye pia katika historia wanamzungumzia sana, ambaye alikuwa ni jemedari wa Nero, lakini pia alikuwa ni muuaji sana, alikuwa anaua Wakristo. Lakini siku moja alikuta Wakristo wako kwenye mapango wanaabudu na watu wana vilema, viwete wanapona. Alishangaa sana. Siku nyingine tena aliamua yeye kuwa Mkristo, na alipokuwa Mkristo Nero alisema nitamuua mwenyewe kwa mkono wangu. Walimchoma mkuki, akakimbilia kwa Wakristo, Wakristo wakamsaidia. Alipokuwa amechomwa mkuki na huyo Nero wakamsaidia, lakini pia alikuja kufa huyu jamaa. Ni historia tu hiyo, nilikuwa nakupa historia kwa sehemu, lakini pia nilikuwa nataka upate picha tu jinsi kanisa lilivyokuwa linapita kwenye mateso. Walikuwa wanauawa, wanaingizwa, yaani mateso ambayo kuyasimulia unaweza kuyasimulia kwa sehemu, lakini si vile ilivyokuwa. Sasa tuachane na hicho kipindi pia cha mateso, nadhani kwa sehemu utakuwa umenielewa. Ilikuwa ni kipindi cha pili, mateso ya kanisa, ambacho kilianza mwaka wa 100 kikaja kuisha mwaka wa 312. Kipindi kilidumu kwa muda wa miaka 200. Kilidumu kwa muda wa miaka 200. Kanisa lilikuwa linapita katika mateso makali. Hao Wakristo wa leo wanakuwa wepesi wepesi, hata ibadani hawaendi. Kipindi hicho ilikuwa ni hatari sana. Kanisa hili lilikuwa haliachi kuomba. Yaani kanisa la Matendo ya Mitume la kwanza na kanisa la kipindi cha mateso walikuwa ni waombaji wakubwa. Na ndio maana ukiona kwenye kanisa la Matendo ya Mitume lile la kwanza, kila sura unayoiona ni maombi. Na nikwambie, kujua maneno ya Mungu ni kuzuri, lakini maombi ni ya muhimu sana. Hata kama watu wanajua vitu vichache, ili mradi tu wanaomba. Wanaomba. Makanisa mengi yenye maombi mengi, kumuomba Mungu, huwaga yanastawi sana. Yanastawi kwa sababu kunakuwa na ushirika na Mungu. Yaani ukiwa na vitu vingi afu huombi, unaonekana kama ni mtu fulani mjuaji. Mungu anataka wanyenyekevu. Yaani ukiwa muombaji afu unajua vitu vingi ni rahisi sana. Kama unamjua Mungu kwa undani, unajua Biblia kwa undani na ni muombaji, Yaani kanisa likiwa linamjua sana Mungu afu ni waombaji, ni kanisa lenye nguvu hatari sana. Lakini kanisa likiwa linamjua sana Mungu afu haliombi, hilo ni butu kabisa. Yaani ni kanisa butu ambalo haliwezi kufanya jambo lolote, na shetani anapambana na waumini katika kuomba. Ni bora kanisa liwe najua vitu vichache lakini wanaomba. Hilo kanisa litastawi sana. Maombi ni kitu cha msingi sana. Kanisa hili la kwanza lilikuwa na mambo mengi sana, lakini walikuwa ni waombaji sana. Hasa makanisa haya ambayo yalikuwa yanafunguliwa na Paulo ya makanisa ambayo yalikuwa katika mataifa, waombaji sana. Walikuwa ni waombaji sana kwa sababu hata nyaraka tumeandikiwa sisi, kipindi hicho nyaraka hazikuwepo. Kwa hawakuwa na vitu vingi sana, lakini walikuwa ni waombaji, watu wanaomhitaji Mungu, watu waliojitolea. Unaona, kanisa lenye maombi linaendelea. Okay, niende haraka haraka kwa ajili ya muda. Tunaenda kipindi cha tatu. Kipindi cha tatu ni kanisa la kifalme. Ili kanisa la kifalme lilikuja baada ya kipindi cha mateso kirefu, muda wa miaka 200 kupita kanisa katika mateso. Akaongoka au akaokoka Kaisari mmoja wa Rumi ambaye alikuwa anaitwa Konstantini. Huyu alikuwa ni Kaisari ambaye aliokoka. Kuna historia yake ya kuokoka pia ni ndefu kidogo, lakini kwa leo nitamzungumzia kidogo tu kwa sehemu. Akaokoka huyu Kaisari Konstantini. Alipookoka huyu Kaisari Konstantini akautangaza Ukristo kuwa dini rasmi, ndipo kanisa likaingia katika raha tena. Baada huyu kipindi kirefu cha mateso, Mungu akaleta muujiza kwa kanisa, kanisa likapumzika. Baada huyu Konstantini kuokoka, huyu Konstantini akaanza kujenga mahekalu, akastopisha hukumu zote za misalaba na mauaji yote ya msalaba. Kumbuka hata Yesu alisulubiwa, ile ilikuwa ni hukumu ya Kirumi, ilikuwa ni adhabu za Kirumi. Kwa akakomesha mauaji yote ya msalaba, akakomesha mauaji ya watoto wadogo, akakomesha sadaka za miungu, akakomesha ibada za kishetani, akakomesha vyote, akavifuta. Lakini pia mbali na hapo, huyu mfalme Konstantini akaongeza posho na marupurupu kwa wahubiri na watu wa Mungu. Kanisa likatolewa katika kulipa kodi, kanisa likapata raha, likapata raha kubwa. Kukawa na marupurupu kwa wahubiri, maaskofu wa makanisa, wakawa wanaishi kwa raha. Hiki ndo kipindi cha kanisa la kifalme. Hapa ndipo kanisa likaanguka tena. Hapa kanisa likaingia katika giza. Sasa watu walipoona kwamba kazi nzuri ni kazi ya kuwa Mkristo, kuwa mlokole, wale wapagani ambao walikuwa wapagani ambao hawajaitwa sasa wakajiingiza kwenye ulokole, kwa sababu kuna marupurupu, kuna pesa, kuna raha, unaondolewa kodi. Yaani kulikuwa kuna raha ambayo kanisa limepewa. Kwa wakajiingiza watu wakawa wanang'ang'ania uchungaji, wanang'ang'ania uaskofu. Kikaja kipindi cha nne ambacho ndio kipindi cha giza sasa. Kwa maana hili kanisa la kifalme, mfalme akaanza kuchagua maaskofu. Mpagani huyo mfalme sasa anachagua maaskofu, anachagua wachungaji. Yaani kanisa likaingia katika giza, giza, giza. Kikaja kipindi cha giza ambacho hiki kipindi cha kanisa la kifalme ilikuwa 1313. 13 kikazalisha kipindi cha giza. Ilivyozalisha kipindi cha giza ambapo wapo kukawa na giza kanisani, sasa wakaingia wale watu ambao walikuwa wapagani, walikuwa wanaabudu miungu, wakaingia kwa sababu ya marupurupu na pesa, wakaingia kanisani. Kipindi cha giza kilianza 1476 kikaja kuisha 1453. Kilianza mwaka 476 kikaja kuisha mwaka 1453. Hiki kipindi cha giza hapa ndipo vilipoingizwa vile vyeti vya msamaha na maaskofu wengi wa kishetani wakaingia. Kuna askofu mmoja ukisoma kwenye historia, kuna askofu anaitwa Askofu Gregory ambaye wanatheology wanasema kwamba alikuwa ni mwabudu shetani kabisa, alikuwa anamwabudu Mungu Diana. Yeye ndo akaleta ibada za kuabudu nanilii. Nadhani unajua kuna watu wanamwabudu mwanamke, akamleta Diana kanisani akampa jina la Bikira nini nini, nadhani utaelewa huko huko. Siwezi kutaja dini ya mtu. Kwa hiyo na mwenyewe akaleta ibada zake kanisani, akaingiza katika kipindi hichi cha giza, wakawa wanamwabudu mwanamke kanisani na vitu vingi vingi vikaingizwa, vitu vingi, mishumaa ikaingizwa, kwa sababu mishumaa ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuabudu miungu mingine, miungu mishetani, ibada za kichawi, ibada za kiganga. Na ndio maana watu wengi ukienda kwa mganga unaweza ukakuta sehemu nyingine wanawashawasha mishumaa. Sasa zilikuwa ni ibada za miungu, ikaingizwa mishumaa kanisani, vikaingizwa vitu vya ajabu vingi, vyeti vya msamaha. Yani unakuta mtu amekufa, anasema kwamba mtu akifa ili akombolewe, unanunua cheti, unaenda kufukia kwenye kaburi lake, anakuwa amesamehewa, ameenda mbinguni. Vyeti hivyo viliingizwa na maaskofu wa kipindi hicho, waabudu milupulupu, wale ambao walifuata malupulupu, kwa sababu walikuwa vile vyeti wanaviuza. Na mambo mengi yakaingia katika kipindi hiki cha giza, mengi mengi, kuyazungumza ni mengi sana, ni mengi sana. Ndipo katika kipindi hiki ambacho kilidumu kwa muda mrefu sana kutoka mwaka 476 mpaka mwaka 1453. Tunaona kipindi cha tano sasa. Hiki kilizalisha kipindi cha tano ambacho ni kipindi cha matengenezo ya kanisa ambacho kilianza 1953 hadi 1648, ambapo hapo tunamuona mwanaume mmoja kijana ambaye alikuwa na miaka 17 alipoanza kusoma, anamuita Martin Luther. Huyu ndiye alianzisha, aliprotest, akaanzisha Uprotestanti. Uprotestanti hapa ndipo ulipozaliwa. Ukisikia watu wanasema Maprotestanti, huyu alikuwa katika dini hiyo na maaskofu wa kipindi hicho ambao walikuwa wanatawala. Kumbuka kipindi hicho walikuwa wanaitwa Wakristo na utawala ulikuwa wa Kirumi. Umeona? Kwa hiyo akaprotest kutoka kwenye dini hiyo ya Kirumi. Akaprotesti, akawaambia wale maaskofu na watu ambao walikuwa wakubwa kipindi hicho, maaskofu wakubwa kabisa, akawaambia kwamba kanisa limetoka katika reli yake, inatakiwa lirudi katika mstari wake. Na kwa sababu walikuwa na protest na kipindi hicho, kumbuka hii dini na serikali vilikuwa vimeshaoana. Kwa dini na serikali vyote vilikuwa vina nguvu, hivyo walimuita sana huyu jamaa, wakamwambia hizi kauli unazozungumza ubadilishe, utengue kauli zako, kanisa limetoka kwenye reli kwa namna gani? Kumbuka kuna watu ambao wameingia kwa tumbo pale. Ukisema wametoka kwenye reli, maana yake unaanzisha vita nao, unaondoa ugali wao. Kwa walimpiga vita sana huyo Martin Luther. Na tunasoma kwamba huyu mtu aliwaambia, akawaambia kwamba mwenye haki wa Mungu hataishi kwa kuchukua vyeti vya msamaha, kwa kuchukua nini hivi, maana walikuwa wanauza vyeti vya msamaha, walikuwa wanauza vitu kibao, vyeti vya msamaha wa dhambi, sijui na mambo mengine mengine, mtu unaenda kutubu kwa mtu na mambo kama hayo. Yeye alikuja na msimamo huu, nadhani nimeuandika huko. Yeye aliprotest akaja na msimamo kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, akinukuu na kukifundisha sana kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi ilikuwa ni msimamo mkubwa sana huyu Martin Luther. Akaprotesti kutoka kwenye dini ile, kwa maana Mungu alimtokea, alimwambia kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa akalihubiri hilo. Wakamwita mara nyingi kuja kutangua swala la kusema kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, kwa maana wao walikuwa hawana mfumo huo. Mfumo wao ni kununua vyeti vya msamaha na vitu kama hivi. Lakini yeye akaprotesti, akawaambia kanisa limeacha reli, lazima lirudi kwenye mfumo, kwa maana mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani ambayo inapatikana katika Kristo Yesu. Vita vyake vilidumu kwa muda wa miaka 12 wakimuita katika majukwaa ya dunia ili ageuze huo msimamo wake ambao anausema, lakini yeye akasimamia huo, na ndipo wakazaliwa watu wanaitwa Waprotestanti. Waprotestanti ambao wameprotesti kutoka kwenye dini kuu ambayo hiyo imefunga ndoa na serikali. Kuanzia mwaka 1517 hadi 520, huyu jamaa alikuwa katika vita na wakuu wa dunia ambao walikuwa wakuu wa dunia pia walikuwa wakuu wa dini kipindi hicho, ambao walikuwa ni wakuu wa dunia pia walikuwa wakuu wa dini.
Alikuwa katika vita kwa muda wa miaka 12. Akasimamia msimamo wake na akaweza akafanikiwa. Tukatokea watu wanaitwa Waprotestanti, na katika Waprotestanti ndio wanatokea madhehebu ambao sisi tunayajua. Baada ya hapo kikaja kipindi cha wanaharakati. Baada ya kuprotesti sasa kutoka kwenye dini ambayo ilileta giza katika kanisa. Baada ya kuprotesti ndipo ule msimamo wa Martin Luther na ule msimamo wa huyu mtu wa Mungu na watu wale ambao walikuwa nyuma yake na wote ambao walitoka katika dini ambayo ilikuwa na practice za kiganga na kichawi na kuabudu miungu, wao waliokuja na msimamo wa kwamba mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, ndipo wakaanza harakati za kulibadilisha kanisa ili kanisa lirudi katika msingi wake. Ndio kikaja kipindi cha wanaharakati na wamishonari, ambao hawa walikuwa ni kazi yao ni kuhubiri habari za Mungu zilizo sahihi. Wanaharakati na wamishonari hao walikuwa kazi yao ni kuhubiri habari za Mungu zilizo sahihi ili kulirudisha kanisa katika nafasi yake ambayo lilitoka. Na baada ya kipindi cha wanaharakati ndipo tunaona kinakuja kuzaliwa kipindi cha Upentekosti. Umeona? Hiki kipindi cha wanaharakati nadhani hiki kilikuja kwa mwaka 1900 ndo kilikuwa kimeanza 1900, kipindi cha saba, kipindi cha wanaharakati 1900. Baada ya kipindi cha wanaharakati ndipo kikaja kipindi cha Upentekosti ambacho tupo nacho sasa. Hiki kipindi cha Upentekosti kilizaliwa pale Azusa Street huko Marekani, ndipo Upentekosti ukatapakaa kote duniani, ambako ndo kipindi cha saba ambacho kilichopo saa hizi ambacho tupo nacho, ambacho ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 2 ni kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, si moto si baridi. Nadhani ni hivi vipindi saba ambavyo nilitaka nikusamalizie kwa leo. Kwa kipindi cha kwanza ni kanisa la Matendo ya Mitume, kanisa la kwanza. Kipindi cha pili ni kipindi cha mateso ya kanisa. Kipindi cha tatu ni kanisa la kifalme. Kipindi cha nne ni kipindi cha giza, giza liliingia kanisani. Kipindi cha tatu ni kipindi cha matengenezo ya kanisa. Kipindi cha tano hicho. Okay, Matendo ya Mitume 1, mateso ya kanisa 2, kanisa la kifalme 3, kipindi cha giza 4, 5 matengenezo ya kanisa ambapo tunaona kina Martin Luther 6, kipindi cha wanaharakati na wamishonari. Kipindi cha saba ni kipindi cha Upentekosti ambacho tupo nacho sisi saa hizi, ambacho hiki ndipo Kristo atakapokuja kulichukua kanisa lake katika kipindi hiki, ambapo ndipo juma la 70 sasa la kitabu cha Daniel litakamilika. Litakapokamilika juma la 70, Kristo atakapokuja kuwaokoa, ndipo tunapoona hukumu ya mwisho, na mambo mengine ya kitabu cha Ufunuo yataendelea ambayo Mungu ameyazungumza kwamba kuna hukumu ya mwisho ambayo itatokea Mungu atakapokuwa amemtupa nabii wa uongo jehanamu, amemtupa shetani jehanamu, na watu ambao walikuwa wanafanya ukatizi ambao walikuwa mkono wa shetani, ambao walimuunga mkono shetani duniani, nao watatupwa jehanamu. Hivyo ndugu yangu, hivi vyote navizungumza kwani nakuzungumza ili ujue kwamba kanisa liko wapi. Kanisa liko kipindi cha saba, na katika vipindi vyote vyote viko mwishoni na vyote vimeshafika mwisho. Kwa muda wa kutubu ni sasa, wakati uliokubalika ni leo. Mungu Yesu Kristo yu karibu kurudi, yuko karibu sana kuliko kitu chochote. Uganga hauwezi kukusaidia, uchawi hauwezi kukusaidia, wala hakuna mtu yeyote anayeweza kukusaidia isipokuwa Yesu peke yake. Unajua Kuna watu wengine wanashangaza sana. Watu wanavitumikia vitu. Na Mungu amezungumza kwa habari ya watu ambao wanakitumikia kiumbe. Unajua shetani ni kiumbe. Shetani ni kiumbe, tena ni malaika. Unajua malaika ni mdogo sana. Malaika ni mdogo sana kupita Mungu. Sasa wewe unamtumikia malaika na Mungu ndiye aliyekuumba. Yaani kumtumikia malaika, unajua hata malaika walipokuwa wanawatokea watu wa Mungu, walikuwa wanajitambulisha kwamba wao ni watumishi pamoja nasi, ni watumishi wa Mungu. Ni watumishi wa Mungu kama sisi tunavyomtumikia Mungu. Lakini kuna watu wameacha kumtumikia Mungu, wanamtumikia malaika ambaye ni shetani, ambaye ni takataka tu, hana lolote. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi na kuencourage sana, hebu mtumikie Mungu. Kanisa liko mwishoni, liko mwishoni na vipindi vyote viko mwishoni. Na mimi sijui utajibu nini siku ile, siku ambapo roho yako itatoka itakutana na Mungu, kama wewe utamkataa Mungu. Kwa maana Mungu alitoka mbinguni akaja duniani. Na hakuja duniani tu, akaja kuishi sehemu yenye tabu sana ambako mbinguni ni kuzuri kuliko duniani. Lakini pia hakuishia hapo tu, akakubali kufa kwa ajili yetu. Lakini siku ya tatu akafufuka ili wewe akutoe kwenye giza, kwenye dhambi, kwenye uganga, kwenye uchawi ulionao. Lakini wewe bado unang'ang'ania mambo hayo, unatumainia mambo hayo. Mimi nakwambia hata moyo wako unakushuhudia hapo ulipo. Huwezi kuwa na raha. Biblia inasema kwamba itamfaidia nini mtu awe apate ulimwengu wote? Yaani wewe uwe na mahela, uwe tajiri, itakufaidia nini? Itakufaidia nini? Ujenge majumba yote, itakufaidia nini? Bado wewe ni mavumbi tu, wewe ni udongo tu. Yaani wewe mwanadamu. Kuna mtu mmoja anaitwa Suleiman. Suleiman alipata kila kitu na Mungu alimuweka kama awe mwanadamu wa mfano. Alipata kila kitu na Mungu akampa kila kitu. Alioa wanawake zaidi ya 1000. Yaani starehe zote alizifanya. Alijenga nyumba lake, jumba lake lilikuwa la kifahari kupita majumba yote. Na hakuna mfalme aliyekuwa tajiri kama Suleiman duniani kote. Tokea Biblia imeanza hakuna mfalme ambaye anaweza kumfikia Suleiman. Hata waliopo sasa hakuna mfalme ambaye anaweza kumfikia Suleiman kwa utajiri aliyokuwa nao. Mungu alimpa kila kitu, hakuinyima nafsi yake kitu chochote, Biblia inasema. Lakini fikiria sasa Suleiman tokea ujana anaandika kitabu cha Mithali, tokea amekuwa kijana ameandika kitabu cha Maombolezo, amekuwa kijana mpaka anapokuja kuwa mzee sasa anaandika kitabu cha Mhubiri. Sikiliza anachomalizia. Anasema mambo yote ni ubatili na kujilisha upepo. Yaani mwanadamu furaha yake ni kumtii Mungu, kumtumikia Mungu na kumwabudu. Kwa maana katika mambo yote yale ambayo yeye alitaabikia kuyatengeneza, anasema anajuaje kwamba mfalme atakayekuja au mtawala atakayekuja au mrithi au mwanae atayatapanya mambo aliyoyataabikia kwa muda mrefu? Na ni kweli alipokuja mwanae vuruga vuruga na ufalme ukagawanyika na kila kitu. Kwa mimi nakushauri ndugu yangu, kumcha Bwana. Kumcha Bwana ni jambo la muhimu, kwa sababu kuna maisha baada ya haya. Yaani maisha yapo baada ya haya. Unachagua wewe uende kuzimu au uende kwa Mungu. Na watu wanarahisisha sana mambo. Wengine wanasema ataenda huko kwa shetani. Nikwambie, siku itakapotoka roho yako katika mwili ndipo utajua kwamba option uliochagua ni mbaya sana. Mungu anaposema kwamba jehanamu ni mbaya, unajua Mungu akisema kitu ni kibaya ni hatari. Unajua kuna mambo mengi ambayo yapo humu duniani Mungu anayazungumza kwamba hayazungumzii sana, ila ukiona Mungu amezungumza kwamba hicho kitu ni hatari, hicho kitu ni kibaya, kama alivyozungumza kwamba dhiki kuu, hakuna dhiki itakayotokea kama hiyo itakayokuwa dhiki kuu, kutakuwa kuna mambo ya ajabu. Jua litashuka, watu watakuwa wanaota majipu. Yaani kutakuwa na mambo ya ajabu yatatokea. Yaani jua litashuka pale lilipo litashuka zaidi, na ardhi haitatoa mmea tena milele. Kwa maana kutakuwa kuna joto duniani lisilo la kawaida, na maji yatabadilika yatakuwa damu, na mapigo yatakuwa yanaendelea, vitasa vitakuwa vina. Yaani ndugu yangu, Dhiki kuu ni mbaya zaidi. Kama dhiki kuu ni mbaya, jehanamu ni zaidi. Kwa ndugu yangu, ni bora tu umheshimu Mungu, tubu leo. Tubu tu, endelea kuishi maisha. Ni bora ukateseka ukiwa na Yesu kuliko ukateseka ukiwa nje ya Yesu. Ni kitu cha hatari sana. Shetani, nikwambie, ukikosana na shetani unaweza ukakimbilia kwa Mungu ukapona. Lakini ndugu yangu, ukikosana na Mungu, shetani hawezi kukuokoa. Yaani shetani hawezi kukuokoa mikononi mwa Mungu. Yaani ukikosana na Mungu ni adhabu kubwa sana. Ni bora ukubaliane naye yeye aliyekuumba, maana yeye anajua hata mishipa ya damu iko mingapi. Achana na uuaji, achana na uwizi, achana na utapeli, achana na uongo, achana na uzinzi. Mungu ni wa ajabu, Mungu ni wa huruma. Mwanadamu yoyote anayepumua, Mungu yuko tayari kumsamehe. Yoyote yule anayepumua, ili mradi tu unapumua. Mungu haijalishi una dhambi ya aina gani, Mungu anasamehe. Anasamehe. Lakini itapofika kikombe kitapojaa, ambapo wewe utaendelea kufanya uovu, utapotea katika dhambi yako na damu yako itakuwa juu ya kichwa chako. Hivyo ndugu yangu, na kuencourage leo, tubu tu ndugu yangu, tubu. Neema ya Mungu ipo, mlango uko wazi. Kuna wakati mlango utafungwa, wapo watu hawatashindwa kuingia, watu waliokaa katika dini wanaosema mi dini yangu ni fulani. Nikwambie, wokovu na dini ni vitu viwili tofauti. Biblia inasema katika Warumi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni wana wa Mungu. Je, wewe roho yako inashuhudia kwamba wewe ni mtoto wa Mungu? Au umeambiwa na dini kwamba wewe utaenda mbinguni? Umeambiwa na mchungaji, umeambiwa na nani? Roho yako, usingizi wako, maisha yako hayashuhudii kwamba wewe kweli una Mungu. Hayashuhudii. Unategemea dini. Ukitaka ujijue kwamba uko tofauti, angalia unachokitegemea. Unategemea mchungaji, unategemea dini. Hakuna mchungaji mwenye listi ya waumini ambao atawaingiza mbinguni. Neno la Mungu, Biblia inasema, Yesu anasema kwamba mimi sitawahukumu, ila neno hilo mlilolisikia ndilo litakalowahukumu. Biblia iko wazi kabisa ndugu yangu. Maisha yako yakoje? Usingizi wako. Kwanza kitu kinachokufahamisha kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, usingizi wako ukoje? Unalaleje? Unaishije maisha yako? Unaishi kwa hofu? Ukiwa na hofu, jua kabisa Mungu hayupo. Maana Biblia inasema mwenye haki wangu ni jasiri kama simba. Na nikwambie, kama hujaokoka tu shetani atakuonea tu. Ila kama umeokoka, shetani anakaa mbali na wewe na unakuwa na ujasiri wa kumkemea shetani. Je, una ujasiri wa kumkemea shetani na akakukimbia? Au unaomba maombi ya uoga? Yaani unaomba huku unaogopa. Wewe bado hujampokea Yesu. Yesu, ukiwa mtoto wa Mungu, ukiwa unaomba mambo yanatokea, shetani anakukimbia. Mtiini Mungu, mpingeni shetani na atawakimbia. Hivyo ndugu yangu, tubu leo. Mungu akubariki kwa mambo haya machache ambayo nimeyazungumza, na nadhani ni moja kati ya mambo machache ambayo mimi nimeyapata. Asante kwa ajili ya kusubscribe na kucomment. Mahali ambapo unaona kuna errors, kuna makosa yote unaweza ukacomment, lakini hiki ndicho kidogo ambacho Mungu amenipa leo ni share na wewe. Mungu akubariki. Amen.